Wako. Mimi ni mke wako. Ninayozungumza hapa ni mke wako halali wa ndoa. Sawa? Unatakiwa unisikilize mimi mke wako. Sio mtu mwingine yeyote hapa.
Yaani wewe mwanamke una roho mbaya wewe. Yaani unataka mimi na familia yako utachagua nani? Wewe kikaragosako au sisi?
Nimemchoka dada yako Ibrahim. Sio sawa Ibrahim. Sio sawa.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku.
Hello baby. I'm good, za kwako?
Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu.
Ah, hapana, hata sijalala. Nilimiss kusikia sauti yako.
Aha. Ah, unaongea na simu?
Oh, okay. Amna, niko kwa watu.
Nimemaliza kuoga mke wangu.
Wewe ndio umeogeje hivyo? Wewe umeogaje hivi? Hivi. Wewe umeoga umejimwagia? Haya rudi. Nenda kaoge.
Nikaoge tena.
Nenda kaoge. Una hata aibu, unatoka dakika 2 tu tumeshaoga mara umemaliza kuoga.
Nisamee mke wangu. Kwa hiyo hapa ninanuka eh?
Nenda kaoge bwana wewe.
Ah, nikaoge tena.
Ndio, rudi kaoge.
Sawa mama.
Niambie my love. Ah, achana nayo bwege tu mmoja. Ana issue. Sasa vipi jioni mpenzi wangu? Tuonana lini jamani? Nimekumisi ujue.
Mke wangu mzuri. Hapa vipi? Ah, sana mke wangu.
Ni nini?
Kwa hiyo tunafanya
Kufanya nini?
hivi.
Wewe, mimi ni lale na wewe Ibrahim. Ulivyo mchafu hivi. Umejiona vizuri?
Si umeniambia nioge mke wangu ili tufanye.
Kwa hiyo kumbe ndio kuoga kote huko, kwenda kurudi kwa sababu kuja kufanya.
Sasa mke wangu, umeniambia niwe ninaoga nioge nioge. Mimi si ninaoga kwa kufurahisha. Mimi hata ukiniambia nioge hata mara 100. Ah, mimi nipo kusikiliza hilo. Unajua hata ukisoma maandiko matakatifu mke wangu, unakutana na mtu mmoja anaitwa Yakobo. Huyo Yakobo alijitoa kwa mwanamke. Mimi najitoa mke wangu? Mimi bado sijajitoa kwako. Yakobo alijitoa kwa mwanamke miaka 7 ili kumpata mwanamke anaitwa Raheli. Alichunga. Yaani mke wangu. Alafu baada ya hapo hawakumpatia yule mwanamke ambaye anamhitaji. Wakamwambia kama unamtaka uichunga tena. Akachunga tena kwa miaka 7, jumla miaka 14. Kwa hiyo hata mimi mke wangu uniambie nioge mara 100, nioge mara 200. Watu walifanya miaka 14. Mama. Niambie mke wangu.
Ah, basi ni hivi. Leo hakuna kitakachofanyika.
Hatufanyi mke wangu.
Hatufanyi kwa sababu kwanza ni mchafu. Hebu unajionaje hapo ulipo? Mchafu unanuka Ibrahim, umejisikia? Ni unanuka, unatoa harufu. Hapa hakuna kitakachofanyika Ibrahim. Siwezi kulala na mwanaume kama wewe. Umenielewa eh?
Sawa mke wangu.
Siwezi.
Sawa mke wangu.
Yaani kama una usingizi umeshindwa kulala hapa, shuka chini ulale. Siwezi kulala na mwanaume hivyo. Kwanza ni yaani si unajionaje hapo ulipo? Sitaki kulala na wewe. Sijisikii yani.
Nisamee mke wangu, nisamee.
Nishakwambia hakuna kitakachofanyika chochote humu ndani leo.
Ndio.
Tena ukiendelea kunisumbua Ibrahim utashuka chini.
Nilale chini.
Ushuka chini.
Nalala mke wangu.
Maana mimi kusumbulia sumbulia na mtu kama sitaki kabisa. Sitaki, sijisikii chochote kwa sasa hivi. Naomba ushuke chini.
Ameanza vurugu.
Utaratibu gani huu jamani kugongeana sasa hivi saa ngapi tu saa?
Dada!
Hebu fungueni bwana. Ni kitu gani kinachoendelea?
Ana matatizo mke wangu. Mimi namfukuza. Yaani adui yangu wa kwanza kwenye haya maisha ni yule atasimama kunipinga mimi na wewe. Naua. Naua. Ngoja nione.
Hebu nipisha. Ni nini kinachoendelea? Umeoga mara ya kwanza, kaoga mara pili, sijui mara tatu. Hivyo. Wewe
Umetoka huko tokako unakuja unavamia mpaka vyumba vya watu. Unaingia tu chumbani hapo unaanza kufanya fujo zako. Wewe umeroga wewe. Na kama umetumwa huko, waambie kwamba nimewakuta watu wako kwenye mahaba mahabani dada.
Mimi nishakwambia hapa kuna kitu. Jamani, wewe mnasikia basi. Na sio ajabu ushamchomea dawa.
Haya mke wangu.
Halo, my dear.
Bwana. Nipishe.
Dada.
Yaani wewe nini? Huyu atakuwa anakuroga huyu.
Dada, nisikize nikwambie.
Nakusikiliza nini kaka? Nakusikiliza nini kakaangu?
Iko hivi. Nimekwambia toka pale sebuleni dada. Kila nyumba ina utaratibu wake. Unapoingia kwenye nyumba yoyote fuata utaratibu wa hiyo nyumba.
Utaratibu gani kaka? Utaratibu gani huu? Eh? Mimi sipendi na wala sijapenda.
Haya.
Na nimesema hivi, yaani huyu mwanamke huyu atakuwa amekuroga. Mimi ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yako, natamani kuwa ndugu yako. Huyu sio ndugu yako, atakutumia anavyotaka.
Dada. Dada! Unanipenda?
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Kwa hiyo unatukana.
Wewe unanipenda. Na tukikaa utanibaka.
Kwa hiyo unatukana. Kwa hiyo unatukana.
Wewe utanibaka. Wewe utanibaka.
Kaka! Kaka!
Sala mke wangu, nisikilize mimi mke wangu, sawa sala. Huyu
Ibrahim, hii ni adabu ya wapi? Dada yako anakuja kutupangia sherehe nyumbani kwetu.
hata mimi nilipomwangalia dada huyu nikamwambia
Kaka, kaka, nisikilize mimi. Huyu mwanamke sio mwanamke mzuri kwako. Nilishakwambia tangu mwanzo.
Ibrahim, dada yako ana adabu. Hawezi kutoka huko alipotoka aje kutupangia sherehe nyumbani kwetu. Mimi na yeye ndo ndoa hii inatuhusu na nyumba inatuhusu, sio dada yako.
Mimi ndo dada yake. Mimi ndo dada yake, anatakiwa asikilize mimi.
Ibrahim, mimi ni mke wako. Mimi ni mke wako. Ninayozungumza hapa ni mke wako halali wa ndoa. Sawa? Unataka unisikilize mimi mke wako. Sio mtu wangu mwingine yeyote hapa.
Yaani wewe mwanamke una roho mbaya wewe. Yaani hivi kaka, mimi na familia yako utachagua nani? Huyu kikaragosako au sisi?
Nimemchoka dada yako Ibrahim. Sio sawa Ibrahim. Sio sawa.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku. Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu. Mama mchungaji mdomo kama upanga wa chuma. Akiamka
Kupanda mlima ule, mlima ule kuna manyoka ule. Kupanda mlima ule sina dawa wala nini, siwezi kufika mahala pale maluani nisaidie, siwezi kupanda mlima.
Mkuu, mbona kama kipiwe?
Sawa sawa. Ujio wako tumeujua mapema mama, taarifa zako tumezipata, na ndio maana nipo mahala hapa na kijana wangu na kusikiliza mama.
Kwanza baba, nimekuja nikushukuru. Ile dawa ambayo umenipa imenisaidia sana. Yaani vile ambavyo nilitaka kwa mume wangu ndivyo ambavyo vile vile. Ila sasa kitu kinachonishangaza baba, mume wangu alikuwa anatoka na damu mdomoni, damu nyingi sana. Mume wangu alikuwa anatoka na damu mdomoni.
Mama, unakumbuka maelezo yako ulisemaje mwanzo? Unataka awe kama Zuzu, unataka kila utachomwambia awe chini yako, sawa sawa.
Ndio.
Hiyo damu inayotoka sio yeye mama, ni sisi ndo tumesababisha. Mizimu imepokea maombi yetu mama. Sasa subiri nikupe kitu kimoja, subiri nikupe hazina, sawa sawa.
Ndio.
Shika kitambaa mama, shika kitambaa vizuri mama. Hiyo ukifika nyumbani mfutie mume wako zile damu, sawa sawa, na hakikisha iko kitambaa usikiweke sehemu ovyo ovyo, sawa, kwa sababu humo kuna nafsi za watu, sawa sawa. Unaweza ukaenda mama, unaweza ukaenda binti, unaweza ukaenda mama.
Sina baba wala mama, siwezi kupanda mlima ule maluani nisaidie, siwezi kupanda mlima ule.
Wakubwa tumekuja mbele yenu, tumeleta jambo letu mzuri.
We sina baba wala mama, siwezi kupanda mlima ule maluani nisaidie, Kupanda mlima ule, mlima ule kuna mashetani. Kupanda mlima ule kuna mashetani, siwezi kupanda mlima ule, mlima ule kuna manyoka ule, siwezi kupanda mlima.
Mkuu, unaua vibe.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku. Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu. Mama mchungaji mdomo kama upanga wa chuma, akiamka asubuhi anaanza lawama bila huruma. Waumini wakija karibu, watakatifu wa Bwana, lakini ndani ya nyumba ni vita kila kona. Mchungaji anahubiri juu ya amani na upendo, lakini moyo wake umejaa majeraha na majonzi ya ndani mno. Nyumba imebeba siri nzito, kicheko cha nje ndani, machozi yapo fito. Watoto wananyamaza wakisikia sauti kali.
Kwani kitu gani? Ibrahim, nini hiyo?
Mke wangu mzuri.
Nini?
Ninaona ni mafuta yamepata kuisha.
Ha? Kumbe zuzwe. Kwa hiyo ina maana mpaka unatoka nyumbani unafika hapo ulikuwa hujui kama ya mafuta yameisha.
Lakini si mbaya kwa sababu sheli iko tu hapo mbele, mke wangu mzuri. Tunatembea tu kwa haraka haraka, tukifika hapo tunaweka mafuta, tunaendelea na safari na mama.
Wewe hebu nitolee ujinga wako hapa. Utajua namna ya kufanya. Sishuki wala siendi kokote. Umenitoa kwanza kulikuwa na shughuli zangu, sikutaka kabisa habari za kwenda kwa mama yako. Utajua cha kufanya. Kama utaacha hapa hapa au utafanya, utajua wewe utakachofanya kitu gani. Ha?
Haya ni mafuta mke wangu.
Wewe una kichaa nini wewe? Yaani tumetoka nyumbani, sheli ngapi tumezipita huko? Ina maana ukujua kama unatakiwa uweke mafuta kwenye naniliu, kwenye hiyo hicho chombo chako. Eh?
Naomba unisamee Sala, mimi ni mkosefu tu.
Nikusamee kwenye jambo gani? Na ndio maana mimi hii safari nilikuwa nimekataa tangu asubuhi, sitaki kwenda kwa mama yako. Ina gondo hii safari tangu tumeamka asubuhi. Nishakwambia sitaki kwenda nyumbani kwenu. Na gondo lake ndio linaanza hapa barabarani eh.
Sala, lakini mke wangu mzuri ninayekupenda, naomba unisamee mimi. Lakini akijaribika kitu, kwa maana tu ni hatua tu kadhaa, mke wangu, tu hapo mbele tunafika tu sheli, tunaweka mafuta halafu tunaondoka zetu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini kwamba kwa hiyo mimi nitatembea kwa miguu mpaka hiyo sheli? Sasa leo mimi sishuki baba. Utajua cha kufanya. Kama utanibeba, utajua utafanya nini. Hapa sishuki. Wewe tena usilete mambo ya ajabu. Tuko barabarani ujue hapa eh.
Sawa mke wangu. Kwa tunafanyaje sasa mama? Unajua mimi ndo Yakobo wako. Unaelewa? Kwa hiyo mimi tu niko tayari. Kama Yakobo aliweza kuchunga mbuzi na kondoo kwa miaka 14, mimi ni nini kitachofanya nishindwe kusukuma piki?
Wewe fanya kazi nilichokwambia Ibrahim. Sawa eh? Hapa ni barabarani. Umenielewa? Tuko nyumbani hapa, ni barabarani. Kwa hiyo naomba uendeshe hiyo pikipiki kama unaona kwenye mafuta utajua mimi sishuki.
Sawa mke wangu, nitasukuma. Sawa mke wangu. Mimi si unajua tu ninakupenda. Yaani mimi Sala ninakupenda, nitasukuma tu, nitafanyaje?
Yaani hapo utakuwa umefanya la maana. Maana mimi sina mpango wa kushuka tena hapo chini. Fanya unavyoweza. Nisukume mpaka utakapofika sheli.
Sala, mimi ndo kama Yakobo alichunga kondoo kwa miaka 14 kwa sababu ya Raheli. Hata mimi Sala nitafanya nini mke wangu?
Namna hiyo mambo si ndo hayo sasa.
Sala bwana.
Sukuma bwana wewe, mbona kama vile ujaya?
Nasukuma mke wangu.
Wewe unasukumaje kizembe hivyo? Hebu nisukume bwana tufike huko sheli. Mambo ya ajabu bwana naye.
Sawa mke wangu.
Wewe vipi?
Sawa Sala.
Ibrahim, usukumaje gani huu? Hebu sukuma bwana wewe vipi?
Sawa mke wangu.
Unajua kama lazima hapa ndo nini? Na wala kuniangusha Ibrahim.
Nisamee mimi mama.
Wala kuniangusha hapa. Unasukuma kama ujana bwana, unakuwa mzembe mzembe mtoto wa kiume unakaaje hivi?
Unajua Sala, mimi siwezi kukasirika juu yako. Yaani mimi lolote utaloniambia mimi kwako nitafanya.
Wewe bwana fanya haraka, naomba unisukume, sawa?
Yaani miongoni mwa watu waliopata mke mwema ni mimi.
Sala, nivute pumzi kidogo.
Nini? Hapana, naomba sukuma. Naomba tufike sheli bwana.
Kidogo mke.
Hebu acha ujinga hivyo. Shida gani wewe?
Haya mama, haya mama.
Unakuwa mpumbavu wewe.
Haya.
Na. Jamani, wanaume wengine mkosi. Hiyo sheli unasema tunafika ni sheli ya namna gani hiyo? Tangu tumetoka kule umesema sheli sheli yenyewe haijulikani iko wapi.
Mke wangu Sara.
Eh?
Hapa mtelemko. Tukifika hapo tunashuka tu mke wangu, tunaikuta shehe.
Alafu ni mama yako naye kabisa anajivunia na mtoto wa kiume kama wewe. Kumbe zuzu hujielewi chochote hapo ulipo. Yaani umekaa mazoba zoba. Jamani, mimi sijui nimeliokota wapi jamani. Mbona una shida wewe mwanaume? Hapo wewe.
Samehe mke wangu.
Unatia hasira wewe.
Sala mke wangu, kwa nini tupigane njiani mama watoto? Na mimi nimesema niko tayari kusukuma hii pikipiki mpaka tufike mama.
We, usinitanie wewe. Umenielewa eh? Usinifanye mtu mdogo kabisa. Sioni dalili yoyote ya sheli hapa. Tangu tuko huko chini umeniambia kuna sheli hapa juu. Nimekaa naona nikokota tu mpaka tumefika hapa tufikie kwenye hiyo sheli. Hiyo sheli iko wapi?
Yaani hapa simuona hapo chini mke wangu pana mtelemko. Sasa tukifika kwenye huo mtelemko mke wangu, pembezoni tu pana sheli.
Wewe usinifanye mtu mdogo, umenielewa? Kwa hiyo hapa ndo mwisho wa safari au? Mwisho wa safari hapa?
Hamna mke wangu Sala. Ninaomba tu uvumilie tu muda mfupi tu tunafika hapa mama.
Uvumilie kitu gani wewe Ibrahim, unakuwa kama unakiza. Pumbavu jamani, mbona sogea nishuke. Sogea nishuke kwanza. Yaani kabisa na mama yako anajua kabisa na mtoto wa maana, kumbe ni chizi kama wewe na hii dude lako. Kaa nalo hapa hapa, shenzi mkubwa wewe. Yaani kama zuzu, wewe kama kunishawisha sio barabarani hapa. Unategemea nini? Wewe bwana unachukulia mimi poa eh? Unachukulia poa si ndio eh? Sasa hiyo safari kwa mamako utaenda wewe. Na wewe ndio utakusiendi kokote, shenzi wewe. Huwezi kunitoa nyumbani mimi kunilani vitu vyangu, nimeacha mambo yangu kibao hapa.
Lakini mke wangu si ni hapo tu mara moja chini tu hapo na kuomba.
Ibrahim, siendi kokote. Umenielewa? Boda! Boda!
Sala mke wangu. Sala, nisikilize basi nikwambie. Sala.
Pole.
Habari?
Salama, sijui wewe.
Salama, sijui wewe.
Shikamoo.
Marahaba. Mimi majina yangu ninaitwa Pastor Ibrahim.
Mimi naitwa Bahati.
Unaitwa Bahati. Na wewe?
Naitwa Abasi.
Abasi.
Eh.
Sawa sawa. Sasa hapo unaponiona bwana, nilikuwa nimetoka huko chini. Sasa pikipiki yangu ikawa imeniishia mafuta. Kwa mahali hapa nipo ninaulizia Sara ni wapi?
Sara?
Sala. Sala ndo nini?
Sara ndo nini?
Ah. Kumbe Sara ni mke wangu, naulizia Sheri.
Ah, Sheri.
Ndio
Ni hapo mbele tu, ukitembea hatua mbili tatu unafika.
hapo.
Ndio.
Nisameni bwana, asanteni.
Hamna shida.
Ila Sara.
Safari njema.
Haya.
Haya, safari njema. Ah, ila jamani, jua kali.
Hadi wachungaji.
Tuvuke.
Yeah. Chuma kinakubali sasa. Chuma kama chuma kinakubali masozi. Namna gani? Namna gani tena? Ah, Mamgwani. Yaje? Uko poa? Unapotea sana siku hizi.
Nipo vipi za mazoezi?
Safi. Wao kidogo basi. Ah, Mamgwani. Akuzimia ujue, si unajua?
Na
Mimi nimeshinda kwenda South Africa kwa sababu yako wewe ujue. Tulia.
vipi?
Shwari, keti Mamgwani, tujue tunafanyeje sasa. Vipi, mbona mapema unaingia gym? Ushajua mishale yako asubuhi kabisa, lakini leo kama kwa jioni kabisa.
Mimi nimekuja kuna kitu tujadili kidogo. Unaelewa kabisa kwamba mimi ile ndoa nimeingia basi tu kwa ajili ya mikakati yangu. Mimi na masuala ya wachungaji wapi na wapi. Kwa hiyo nimekuja hapa baby, tupange tu mipango. Kuna namna tu nataka, kuna plan nimeifikiria hapa. Nikaje kushirikisha tufanye, tunafanyaje?
Mipango gani? Kwa sababu mimi najua kabisa wewe na ule ng'ombe mwendani kabisa, si unajua zile. Yaani wewe na ule ng'ombe tofauti kabisa, lakini najua kwa sababu ni kwa sana namna gani, si unajua zile. Ndio maana ukaamua kumove kwa ule ng'ombe, si unajua zile. Lakini mimi kwa mind uko unaniletea kwa muda wangu na mimi nafanyaje? Na kwa nachapa na natulia, si unajua zile kiuni. Sasa sijajua umekuja na habari gani for now.
Na mimi katika moyo wangu kwa wewe John, mimi nakupenda wewe, nakupenda sana. Kwa niliingia katika ile ndoa kwa ajili ya kitu ambacho nilichokuwa nakitafuta pale. Kwa hiyo nina plan ambayo niko nayo hapa.
Plan gani hiyo mama?
Plan yangu ya kwanza.
Nakusikiliza, zungumza sasa. Mama mtu mbona unakawia kawia nini nini?
Ile ndoa mimi inanishinda baby, kwanza hata hivyo yule baba mwenyewe nishamharibu akili. Nienda kumtengeneza huko. Kwa hiyo sasa hivi kila ninachokiongea yani kipo katika himaya yangu. Yaani ananisikiliza mimi kuliko mtu yoyote pale.
Sasa kama nakusikiliza mimi nikusaidie nini sasa? Choke ni point basi, unazunguka sana mambo yangu.
Baby, si ndo naelekea huko. Yaani mimi nimekuja kuambia kitu kimoja. Hapa plan ambayo niko nayo sasa hivi, nataka niende niangaikie kuhusu issue ya hati ya nyumba.
Basi upeleke wapi?
Hati ya nyumba mimi nataka tuchukue baby tuondoke.
Sasa hiyo mwanangu ndo point ya muda mrefu niko nakwaza hata mimi mwenyewe mwanangu. Na mimi hata mwanzoni nilikuwa nakwambia kabisa lile ndoto lile ng'ombe ujue lile zee lile ujue. Sema wewe hapo ukaona tena namna gani? Mwanzoni uko hutaki kunielewa. Sasa hivi sasa unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Na safari hii mwanangu South Africa ujue. South Africa na wanangu hapo Vembe kijiji. Si unajua zile. Kuna mwanangu Sailori pale, si unajua zile namna gani?
Naelewa.
Kuna mwanangu hapa cha Kimdoli kule na kuna mwanangu mmoja ule siku moja nishakwambia na nazungumza naye WhatsApp nani ule nani kwa WhatsApp yako nani ule?
Kote.
Scott.
Ila sasa mpenzi wangu, kuna kidodo mtu kimeingia hapa kati.
Ndio. Kidodo mtu tena.
Si amekuja dada yake na ule mchungaji yule.
Anasemaje?
Yule dada ni hapana mchawi sio mchawi. Naona kabisa mambo yangu yanaenda kuharibika kabisa. Lakini yule lazima tumfanyie kitu.
Unataka tumfanyeje?
Tumchezee.
Unataka tumfanyeje? Sababu watoto wadogo tu wanataka tumfanyeje? Yaani kidodo mtu kote tusababishe sisi tusipate hatimiliki, ati hatimiliki. Ati nini inaitwa hiyo?
Cheche nyumba.
Hati ya nyumba. Anasemaje huyo kidodo mtu?
Mimi si ndio maana nimekuja kukuambia mpenzi wangu, wewe jua namna gani ya kumfanya. Nataka tumchezeshe yule. Tumfanyie kitu.
Nataka tumchezeshe mambo yetu, mambo ya lingi, mambo ya pila, si ndio?
Yaani lolote linalowezekana mimi sitaki kumuona pale.
Utachagua wewe.
Yaani mimi nataka tu kila kitu kiharibike.
Akitaka
Maana anaingilia sana kwenye vitu vyangu. Umeona?
tumpeleke Serenge, tumpeleke pila kwa heshima.
Vyovyote baby utakavyo, lakini nataka tumfanyizie. Lazima tumfanyie jambo.
Basi mambo gani kwa heshima? Njoo mama mtu, sitaki mtu akuuzi, niachie mimi bala lote, dhambi zako niachie mimi. Kwa hiyo anakusumbua.
Yaani bibi ananisumbua tena sana kwa kweli.
Cheni mimi, niachie mimi. Maisha nampelekea Serenge, kama sio Serenge nampelekea pila kwa heshima. Si unajua mimi na wanangu, si unajua zile.
Nakuelewa, nakuelewa.
Mimi nilikuwa nataka ujue kabisa maisha yangu mimi niache kabisa, si unajua zile. Sababu ushaanza kuchukua vya watu. Mimi nakuwa zangu jimu lakini vya watu nachukua. Sasa mimi naachana navyo. Si unaelewa vizuri. Hebu nichumu kidogo chafuni. Utanimaliza, utaniua. Kwa hiyo tunafanyaje mama mtu kwa sasa hivi for now?
Nielewa Sana.
I love you so much, baby.
Hata hivyo nimekumiss baby. Naomba saa ngapi mazoezi tuondoke?
Kuna la kusubiria mwanangu mazoezini, kuna la kusubiria tena hapa mtoto. Yaani umekuja mtoto na umekuja na mitikasi ya hela na kusubiria nini tena mamangu? Na nimaliza.
Basi twende.
Mke wangu mzuri, habari ya uzima?
Hai, za wapi?
Nilikuwa nimetoka kidogo kwa ajili ya kwenda kuhangaika na kwenye mapambano ya wanaume.
Wewe hivi mihangaiko? Hebu sogea.
Mke wangu.
Yaani unanuka jasho la wanawake. Mbona mme malaya wewe unavyohangaika? Unanuka jasho kila sehemu. Yaani wanaume wenzako hapo wanatafuta maisha, wameenda kuhangaikia maisha wake zao wale vizuri, wapendeze, wewe unakaza kuhangaika na wanawake mitaani. Wewe utaacha lini hiyo tabia ya umalaya wewe? Eh? Wewe utakuwa lini wewe Ibrahim? Utakuja kukua lini kutaka kujua kwamba familia yako inakuhitaji, familia yako inahitaji pesa? Utakuja kujua lini wewe?
Mke wangu Sara, unajua sisi watumishi ni kama ndege. Ndege halimi, ndege hana shamba, lakini ndege hujipatia chakula. Ndivyo sisi ambavyo tupo watumishi. Kwa hiyo Sara, mke wangu mzuri, hapo unapoona penyewe nilikuwa nimeenda sehemu, nilipigiwa simu. Nilipopigiwa simu, nilipofika kule akapata kuniambia, baba, kuna kitu uliniombeaga kwa muda mwingi sana hapo nyuma, nilikuwa nina shida nacho, hakika Bwana amenitendea. Kwa hiyo alivyomtendea Bwana ndo nikawa nimepatiwa na shukrani. Akasema hii sadaka hii, mke wangu hii.
Leta. Sasa haya ndio mambo. Haya. Haya ndio mambo.
Hayo ndo mambo.
Ehe. Ulishawahi kuzisikia sasampa? Sasa hizi ndo sasampa zenyewe tunazoziongelea.
Sasampa.
Watoto wa siku hizi. Sasa baba leo Sana sana.
Umefurahi?
Yaani leo umenifurahisha Ibrahim. Lakini pia katika kunifurahisha kwako haimaanishi kwamba kuna hela utakayochukua hapa. Hapa ndio imefika.
Hiyo yako.
Nashukuru. Asante kwa kujiongeza. Safi. Sasa kwa kuwa umerudi, maana nilikuwa nimepumzika.
Ndio.
Naomba uende ukaniandalie chakula.
Sara, wewe utachosema mi nitafuata. Mi ni nani nipinge? Mi ni mnyenyekevu sana. Nikukisi
Na hela nini? Umkisi nani?
basi mke wangu.
Naomba uende, fanya haraka.
Haya mama.
Badilisha nguo upike.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku, kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu. Mama mchungaji mdomo kama upanga wa chuma, akiamka asubuhi anaanza lawama bila huruma. Waumini wakija karibu, watakatifu wa Bwana, lakini ndani ya nyumba ni vita kila kona. Mchungaji anahubiri juu ya amani na upendo, lakini moyo wake umejaa majeraha na majonzi ya ndani mno. Nyumba imebeba siri nzito, kicheko cha nje ndani, machozi yapo fito. Watoto wananyamaza wakisikia sauti kali, mapenzi yamechoka kama taa iliyokufa mbali. Nyumba.